More than 200 youths wamekuwa abducted huko Isiolo. Let me explain. Sasa juzi tu Ruto alikuwa ameenda huko Isiolo kuongea na watu, si ndio? Mnakumbuka hiyo video yenye ilitrend, watu wakashout, wakaanza kusema "Ruto must go", and akaonyesha vumbi, hakuwa ana expect at all. Ilikuwa ni aibu to be honest, and this is why he's acting like this. Sasa one by one, kila mtu wenye alikuwa kwa hiyo mkutano, one by one wanaenda wakichukuliwa wakipelekwa police station. So far more than 200 youths wamekuwa abducted. Don't forget Francis Gaitho alikuwa amesema, alikuwa amepredict, alikuwa amesema kama ulikuwa hapo hivyo na unatumia line ya Safaricom utupe ama uswitch off the phone na ama utoke kwenye unaishi. Alikuwa anajua tu like watakujiwa after all that scenario na venye hizo videos zilitrend, si ndio? But most of them hawakusikia, wakaenda waka continue with life as usual, but sasa wakaenda wakichukuliwa. So kama bado hujachukuliwa, switch off your phone ama utoe hiyo line ya Safaricom na utoke kwenye unaishi.
First of all, the Isiolo youth, if you're listening to me and you're in Isiolo and you're a young person, please stop using Safaricom because William Ruto, what he's going to do is going to look for the people who are there. They are going to zero in, they are going to monitor what they did with the people who are in parliament and how they have been abducted ever since. They are going to zero in. Safaricom has already pinged your location, so they are going to look for you, everyone who booed you and heckled you, and then they are going to come for you one by one. Noordin Haji.